Leo ni siku ya wanawake duniani ambapo kikanisa tunaadhimisha siku ya leo. Najua wengi wa madhehebu mengi yaliadhimisha siku ya tarehe 3, lakini kwa kanisa letu la Tumaini tunaadhimisha siku ya leo. Ni jambo jema kukumbuka mambo makuu ambayo Mungu ametutendea. Na neno la Mungu ambalo tumelisoma kutoka Efeso 1:15 hadi 19 linatukumbusha habari ya imani yetu. Kama ambavyo kauli mbiu ambayo inatuongoza siku ya wanawake inasema, nimesikia habari ya imani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia habari ya imani yenu. Imani yetu ni nini sasa? Ukisoma katika maandiko Kolosai 1 mlango wa 3 hadi wa 4 inatukumbusha nini maana ya imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na katika kitabu hiki Paulo amezungumzia mambo makuu kama manne ambayo ameyasema hapa. Kwanza amezungumzia habari ya imani, lakini akasema kumshukuru Mungu kwa ajili ya imani ambayo ameisikia kwenu. Lakini pia akazungumzia habari ya kuwaombea, kuwakumbuka katika sala. Lakini pia akasema anamuomba Mungu awape roho ya hekima na roho ya ufunuo. Kila mmoja apate roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kuyafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokuja kwenye swala zima la imani, tumeambiwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na sisi pia tunapaswa kumwamini Mungu siku zote za maisha yetu, ili kupitia imani yetu watu wengine wapate kumjua Mungu. Kila mmoja anafahamu ndani ya maisha yake. Umeamka asubuhi kuja ibadani. Je, ujiulize mwenyewe, imani yangu mimi ni ipi? Ninamwamini huyu Mungu ambaye alikufa msalabani, au ninaamini miungu mingine ambayo Mungu alisema tuiache na tumwamini yeye peke yake? Kila mmoja katika maisha yake anafahamu. Wewe katika familia yako unafahamu ni imani gani ambayo unaiamini. Lakini kwa leo, kwa sababu tumekumbushwa kwamba nimesikia habari ya imani yenu na upendo wenu kwa watakatifu, manake ni imani ya kumwamini Yesu Kristo katika maisha yako. Manake ni imani ya kumwamini Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani, akamwaga damu yake ili tukomboe na kutuweka huru mbali na dhambi. Kwa sababu maneno ya Mungu yanasema dhambi ni uasi, na kila atendaye dhambi amefanya nini? Uasi. Sasa sisi kwa sababu tumetubu, kwa sababu tumemkimbilia Yesu Kristo, kwa sababu tumeamini na imani yetu imewekwa ndani ya upendo wa watakatifu, manake tunamwamini yeye ambaye alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kila mmoja kuhakikisha kwamba anasimama imara katika imani anayomwamini Yesu Kristo. Tusimame imara katika imani ya kumwamini Yesu Kristo katika maisha yetu, wala tusitumainie miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusitumainie miungu mingine. Wako watu wengi wametishwa. Unapofika ofisini lazima uchimbie kitu. Unapofika mahali fulani lazima ufanye ibada fulani ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Nakumbuka wakati fulani tukiwa katika kazi zetu, mtu mmoja akasema, wewe umepata nafasi hiyo ukiwa mdogo sana, hauwezi kukabiliana na hawa watu. Twende nikupeleke mahali ambapo utapewa nguvu, ukisema chochote watakusikiliza. Sasa kama humwamini Mungu na kama hujui unayemwamini, unaweza ukatetereka na ukaingia katika kuabudu hiyo miungu mingine, kwa sababu unatafuta nguvu kutoka kwa watu wengine. Lakini nakwambia leo, yule yule mtu aliyeniambia twende, mimi nikamwambia mimi siko katika njia hizo. Ninamwamini Mungu, yeye aliyeniweka hapa anajua kwamba atanipitisha vipi. Kwa hiyo tuliendelea kumtegemea Mungu, na nakwambia siku ya leo yule mtu alikufa. Yeye ndiye ambaye aliugua akashindwa kufanya zile alizotakiwa kufanya, mwisho wa siku akafa. Sasa alikufa katika uovu au alikufa akiwa ametubu, Mungu anajua mwenyewe. Sasa lakini sisi tunachotakiwa ni kumtegemea Mungu. Haijalishi unapita katika mazingira gani, haijalishi unakutana na changamoto gani, majaribu lazima yawepo, kwa sababu tunaambiwa kwamba majaribu ndiyo yanayotufanya sisi tufanyeje? Tukue. Lakini Mungu anasema hawezi kukupa jaribu linaloshinda imani yako.
Hawezi kukupa jaribu linaloshinda. Kwa hiyo atakachokupa ni saizi yako, atakupa lililo kwa kadri ya uwezo wako. Kwa hiyo ni sisi kusimama katika imani. Kama imani yako umeiweka katika msingi wa Yesu Kristo, hawezi kukuangusha wala hawezi kukuacha, haijalishi unapita kwenye mazingira gani. Maneno ya Mungu yanasema, sitakuacha wala sitakupungukia kabisa. Sitakuacha wala sitakupungukia kabisa. Kwa hiyo ni sisi kumkumbusha Mungu, kwa sababu Mungu anataka sisi tumkumbushe. Unapopita katika changamoto, lazima umkumbushe Mungu. Kumbuka Kornelio alipokuwa amefika katika hali ya mwisho kabisa, alimkumbusha Mungu na Mungu alisikia sala yake. Je, wewe unamkumbusha Mungu kwa mangapi? Au unapokutana na changamoto unakabiliana nazo kwa staili gani? Unapokutana na majaribu unakabiliana nayo kwa staili gani? Je, unamtanguliza Mungu au unatanguliza miungu mingine? Ni sisi kutafakari na kurudi kumwambia Mungu pale ambapo yamkini tulishindwa kusimama katika imani ya kukuamini wewe, tusaidie tuweze kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Kwa sababu Mungu anataka siku zote tumtangulize yeye. Anataka tujue kwamba yeye ni Mungu anayeweza, kwamba tumjue kwamba yeye ni Mungu ambaye hashindwi na jambo lolote. Ndio maana tunaimba siku zote kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Naamini kila mmoja huwa anaimba kwamba hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo ni sisi kuweka imani yetu kwa kumtegemea Mungu, kama ambavyo nasema, nimesikia habari ya imani yenu. Imani yako isikike ile ya kumwamini Yesu Kristo. Imani yako isikike ile ya kuonyesha upendo wako wa Yesu Kristo. Imani yako ikujenge katika misingi ya Ukristo ambao ndio ambao umekuweka mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunakumbushwa kuweka hii misingi kuanzia ngazi ya chini. Maana ili imani yako iweze kusimama imara, lazima tuanze kuijenga katika msingi wa chini kabisa. Tunawafundisha nini watoto wetu katika masuala mazima ya imani? Kwa sababu watoto wanatakiwa waishi kwa imani za wazazi wao. Sisi ni wazazi leo, watoto wetu tunawafundisha nini ili wakue katika imani? Kitabu kile cha mafundisho kinasema kuweni katika, kuweni katika. Sasa sisi tunawafundisha nini ili wakue katika imani? Kwa sababu maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa. Sisi leo tunaelekea kwenye uzee na wengine tumeshafika kwenye uzee. Je, hawa ambao tunawalea, tunawalea katika misingi ya imani ipi? Wanachojifunza katika familia zetu ni kipi ambacho kinawajenga katika imani ya kumjua Yesu Kristo? Kwa sababu kama hauwaleti watoto kanisani, kama hamkai mkafanya ibada ya pamoja na watoto ili waweze kujifunza neno la Mungu, ili waweze kujua ukuu wa Mungu, ili waweze kujua kwamba Mungu tunayemwamini ndiye Mungu anayeweza yote. Yeye ndio anayetupa chakula, yeye ndio anayetupa mafanikio katika masomo yetu, yeye ndio anayetupa mafanikio hata ya kupata hizo ada za kulipa, yeye ndiye anayetufanikisha katika biashara na kazi mbalimbali. Lazima uwajengee watoto huo msingi, wafahamu kwamba pasipo Mungu hakuna lolote litakaloweza kufanikiwa. Sisi ni wazazi leo, sisi ni kina mama leo, tujue jinsi gani ya kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika misingi ya kumjua Kristo. Kwa sababu wakati mwingine tumekuja kulaumiwa, tumekuja kulaumu kwamba huyu mtoto wa nani? Ukiangalia majina yake tu yanakuambia kwamba huyu ni mtoto wa Mkristo. Lakini mambo anayoyafanya ni kinyume kabisa na mienendo ya Kristo ambayo ametufundisha. Kwa hiyo tunao wajibu sisi kama kanisa, kama mzazi, kama mama wa leo kujua kwamba unayo kazi ya kufanya katika kuhakikisha watoto wako wanamjua Mungu, katika kuhakikisha kizazi kinachokuwa kinamjua Mungu, kizazi tunachokilea kinamjua Mungu. Ni wajibu wetu kila mmoja kwa nafasi yake. Usije ukasema tu mwalimu wa Sunday school ndio kazi yake, wala usije ukasema mwalimu wa shule ndio kazi yake, wala usije ukasema mchungaji peke yake ndio kazi yake. Mchungaji anakutana naye Jumapili kwa Jumapili. Mwalimu anaweza kukutana naye Sunday school siku ya Jumapili peke yake. Lakini wewe unayo nafasi nzuri sana Ya kukaa na mtoto wako kila itwapo leo. Hata kama utakuwa na siku chache ambazo hutakaa naye, lakini mara nyingi utakuwa naye. Sasa ni wewe kumwomba Mungu na zaidi sana kumfundisha njia impasayo. Lakini atajifunza njia impasayo kama wewe mwenyewe utaishi katika ile njia ambayo Mungu anatuelekeza, ili imani yako aweze kuiona na aweze kujifunza kupitia imani yako wewe. Kwa sababu sisi ndio kioo cha kulea jamii. Watoto wanatutegemea sana, waone yale tunayoyafanya na wao waweze kujifunza kitu kutoka kwetu. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake, hakikisha unalinda imani yako. Anasema linda imani yako kuliko vyote ulivindavyo, maana ndiko itokako chemchemu ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Linda imani yako kuliko vyote, maana ndiko itokako chemchemu ya uzima. Kwa hiyo tuhakikishe tunalinda imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia katika maneno ya Mungu pia pale tunakumbushwa swala zima la upendo. Anasema ameiona imani yenu na jinsi mnavyowapenda watakatifu. Kwa hiyo kuna swala zima la upendo katikati ya maisha yetu, kwamba upendo wetu lazima uonekane. Tunapoambiwa zaeni matunda yanayompendeza Mungu, lazima upendo wetu udhihirishe matendo mema. Lazima upendo wetu uonekane kwa watu wengine, kwa sababu maneno ya Mungu yanasema kama unamchukia jirani yako, kumpenda Mungu kuko wapi? Kama huyu jirani unayemuona humpendi, je, Mungu usiyemuona unaweza ukampenda? Kwa hiyo tunatakiwa maisha yetu yaonyeshe upendo kwa wengine, yaonyeshe upendo ambao tumependwa na Mungu, na sisi pia tuwapende wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuwapenda wengine kwa upendo wa Kristo, kama jinsi ambavyo Kristo alijitoa msalabani, akachukua udhaifu wetu, akafa kwa ajili yetu, na sisi pia tufanye yale ambayo yatawafanya wengine wauone upendo wa Kristo ndani yetu. Kila mmoja kwa nafasi yake aone ni jinsi gani atafanya upendo wake uonekane kwa wengine, ili waweze kumjua Kristo ambaye ndiye tumaini letu katika maisha yetu. Lakini tumeambiwa pia anatuombea. Paulo anasema ninawaombea roho ya hekima na roho ya ufunuo. Hekima ya Mungu ndiyo ambayo inaweza kutuongoza katika kuyatenda yale yaliyo mema. Tukitulia mbele za Mungu, tunaweza tukasikia sauti ya Mungu ikisema ndani yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa huongea kwa sauti ya upole sana. Kama haujatulia mbele za Mungu, kama haujajiachia mbele za Mungu, kama hujatulia kumsikiliza Roho Mtakatifu, unaweza usiyafanye yale ambayo Mungu anayataka. Lakini ukitulia na kumsikiliza Mungu, ukaingia kwenye maombi kwa utulivu, Mungu atasema na wewe kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya hekima iwepo ndani yetu. Roho ya hekima itufundishe kuenenda sawasawa na matendo ya Mungu. Ukisoma ile Efeso 5:15 hadi 17, maneno ya Mungu yanasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa sisi tuenende kwa hekima. Haijalishi unakutana na mambo gani, lakini hekima ya Mungu ikuongoze katika kujibu, katika kuzungumza, katika kusema na watu, katika chochote unachokutana nacho, mwambie Mungu, ninaomba hekima yako iniongoze. Kwa sababu tunaambiwa zamani hizi ni za uovu. Watakutega kwa maneno, watakutega kwa mambo mengi. Sasa wewe unaenendaje? Pasipo hekima ya Mungu yamkini huwezi kwenda sawa sawa. Lakini ukimwambia Mungu, ninaomba hekima yako katika hili, ninaomba wewe unipe hekima niweze kuzungumza yanipasayo, Mungu atakupa hekima na atakupa neno la maarifa la kuweza kusema na lile ambalo linakuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sisi kutulia mbele za Mungu Na kumwambia Mungu, sema nami kwa roho ya upole na nipate usikivu wa ndani. Tusiende tu kwa habari ya kufuata wengine wanafanya nini. Maana wakati mwingine tumekuwa na sisi tukienda tu kama wanavyoenenda wengine, na sisi tunataka tufanane na staili ya maisha ambayo ipo. Mwambie Mungu, ninaomba hekima yako ya jinsi ya kuenenda katika nafasi yoyote unayopita, katika mazingira yoyote unayopita. Mwambie Mungu, ninaomba hekima yako ili niweze kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tutaomba hekima ya Mungu, maana yake wengine watajifunza kitu kutoka kwetu. Wengine pia wataona ushuhuda ambao wewe umeufanya na wao watajifunza, watamjua Mungu kupitia hekima ambayo wewe utaitumia katika yale unayokutana nayo. Kwa hiyo ni sisi kukaa kwa utulivu mbele za Mungu. Tuhakikishe kwamba tunamuomba Mungu. Tuhakikishe kwamba tunalisoma neno la Mungu, maana hekima ya Mungu iko katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu. Tunatakiwa tumjue sana Mungu. Lakini utamjuaje Mungu kama hausomi neno la Mungu? Utamjuaje Mungu kama huna muda wa kufanya maombi? Ni pale ambapo utajiachia kwa maombi, kama ambavyo Paulo anasema akiwakumbuka katika sala. Manake alikuwa akiingia katika maombi na akiwaombea watakatifu. Sasa sisi tunapata nafasi gani kuombea watakatifu? Tunapata nafasi gani ya kukaa mbele za Mungu na kutafakari ukuu wa Mungu? Ni wakati gani tunatulia mbele za Mungu kumwambia Mungu, naomba useme na maisha yangu, naomba useme na nafsi yangu, naomba unipe hekima yako ili niweze kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Ni wakati gani tunatulia mbele za Mungu? Au ni mpaka ukija kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kumwomba Mungu siku zote za maisha yetu, haijalishi uko katika mazingira gani, maana Mungu anasikia. Popote unapokuwa, Mungu anasikia. Haijalishi uko kwenye changamoto gani, Mungu anasikia. Ukimuomba Mungu wakati wowote, uwe unatembea, uwe unaandika, unafanya kazi, uwe unafanya chochote kile, wewe ukiwa unamuomba Mungu anasikia, na Mungu anajibu maombi ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sisi kueleza haja zetu. Maneno ya Mungu mahali pengine anasema, njoni tuhojiane, eleza haja zako upate haki yako. Njoni tuhojiane, ueleze haja zako ili upate nini? Haki yako. Sasa je, tunapata nafasi ya kumweleza Mungu haja zetu au tunakuwa watu wa kulaumu? Bwana Yesu asifiwe. Tunapata muda wa kutafakari na kumwambia Mungu, hapa naomba wewe unishike kwa mkono wa haki yako. Hapa ninaomba wewe univushe. Hapa ninaomba wewe unisaidie. Ni wakati gani tunapata nafasi ya kumwomba Mungu? Kwa hiyo kila mmoja hakikisha unapata nafasi ya kumwomba Mungu. Hakikisha unapata nafasi ya kunyenyekea. Maana yeye anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi uko wapi, yaani wewe nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Yeye mwenyewe anasema atakukweza kwa wakati wake. Kwa ni wewe kujishusha na kunyenyekea mbele za Mungu. Ni wewe kumwita Mungu ili akupe hekima yake. Ni wewe kunyenyekea ili Mungu akuinue mwenyewe, kwa sababu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Sasa ni sisi kutumika mbele za Mungu kwa nafasi yako yoyote. Ziko shughuli nyingi za kufanya. Hatuwezi wote kuwa wahubiri, wala hatuwezi wote kuwa wazee wa kanisa, wala hatuwezi wote kuwa wanakwaya, lakini yako mambo mengi ambayo unaweza ukamtumikia Mungu kwa nafasi yako yoyote ambayo Mungu amekupa. Kuna maeneo ya kanisa unaweza ukaja hata kufanya usafi, tayari umefanya nini? Umemtumikia Mungu. Hapo nje unaweza ukasema mimi nakuja kuotesha maua, hata kama yapo unaongezea na mengine, tayari umefanyaje? Umemtumikia Mungu. Lakini ukiwa na nafasi pia unaweza ukamwimbia Mungu. Viko vikundi vya kwaya, viko vikundi vya praise and worship, hivyo pia unaweza ukamtumikia Mungu. Lakini pia unaweza ukatumika kwa nafasi hata ya kuomba, kuhubiri, kama ukipata hiyo nafasi pia. Zote hizo ni kumtumikia Mungu. Lakini hata kusaidia wenye shida bado ni kumtumikia Mungu, kwa sababu hizo zote ni kazi za kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wana mahitaji mengi. Tunaona kwamba huwa kuna huduma ya kidiakonia. Ni mara ngapi umefanya huduma ya kidiakonia?
Na hiyo nayo inahitaji nafasi gani ili wewe uweze kuifanya? Mungu amekupa nafasi, kuna wengine wanatamani wapate hiyo nafasi ambayo wewe unayo. Wengi sana wakikaa wanatamani sana. Ndio maana hapa Paulo akasema, ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa sababu ya upendo wenu. Wewe unamshukuru Mungu kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe. Unamshukuru Mungu kwa lipi katika maisha yako? Unamshukuru Mungu kwa vipi kwa nafasi ambayo amekupa? Mara nyingi tunasahau sana kushukuru kwa kile ambacho tumemwomba Mungu. Lakini Mungu anatukumbusha siku ya leo kwamba tumshukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru kwa kila, kwa sababu Mungu ana makusudi ya kila ambalo analifanya mbele yetu. Kwa hiyo ni sisi kwenda mbele za Mungu kushukuru, kumwambia Mungu tunakushukuru kwa sababu ya mema ambayo umetutendea. Tumeona hapa watu wakipita kwa shukrani ya wiki, kwa shukrani ya pekee, kwa shukrani ya fungu la 10, lakini wapo ambao yamkini hata siku moja yeye hapitagi popote. Sasa wewe unamshukuru Mungu yupi? Au unamshukuru Mungu kwa nafasi ipi? Iko nguvu katika sadaka ya shukrani. Iko nguvu katika kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anakutendea. Na unapomshukuru Mungu anaongeza na zaidi ya yale ambayo aliyafanya kwako. Yaani ukimshukuru Mungu kwa lile dogo alilolifanya, yeye atakuinua kwa kubwa zaidi ya pale ambapo umeshukuru. Kwa hiyo ni sisi kwenda mbele za Mungu kumshukuru kwa yale anayotufanikisha, kwa yale anayotupa, kwa yale anayotuwezesha. Tumwambie Mungu asante, kwa sababu sio wote wamefanikiwa kupata hili ambalo mimi ninalo. Unaweza ukaona upo kwenye nafasi ndogo sana, lakini kuna mwingine hana kabisa. Tunakumbuka yule mama mjane alikwenda kutoa senti na wengine wakatoa mamilioni, lakini sadaka iliyokubalika ilikuwa ni yule mama mjane, kwa sababu alitoa kwa moyo wake wote na alitoa kile hasa ambacho ndicho anacho. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi sisi tumetoa vile ambavyo kweli tunapaswa kumtolea Mungu? Ama tumekuwa tukisubiri ile chenchi ya sokoni inayobaki ndio unaangalia ziko wapi chenchi zinazopatikana ndizo tunazipeleka mbele za Mungu. Tumjaribu kwa kumtolea yeye, alafu uone kama hatafungua madirisha ya mbinguni na kukumwagia baraka. Anasema hata isiwepo nafasi ya kuweka. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru Mungu siku zote. Umshukuru Mungu kwa yale ambayo anayatenda katika maisha yako. Umshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amekupa. Umshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amekuwa akiyatenda maishani mwako. Anasema atakufungulia milango na madirisha ya mbinguni na kukumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kuweka. Wangapi ambao wamebarikiwa sana na bado wameshindwa kumshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa mara nyingi sana lakini tumesahau kumshukuru Mungu. Lakini leo neno la Mungu linatukumbusha tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, ni mara ngapi tumemshukuru Mungu? Au tumekuwa watu wa kulaumu? Tumekuwa watu wa kunungunika? Haijalishi unapita wapi, mwambie Mungu ninakushukuru. Hata huyu mume ni wewe ulinipa, hao watoto ni wewe ulinipa. Haijalishi wanapita kwenye mazingira gani, kwa sababu Mungu amelifananisha kanisa na mwanamke. Kwa hiyo unayo nafasi kubwa wewe mwanamke kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu linajengeka kuanzia kwenye familia mpaka popote unapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako ni kubwa sana kuhakikisha kanisa la Mungu linajengwa. Yaani usije ukanungunikia yale unayoyaona. Wewe kamata Mungu. Mwambie Mungu, wewe ndio ulinipa huyu. Sasa haya anayofanya wewe ndio unayajua, si ndio? Mwambie Mungu, wewe ndio ulionipa. Na mwambie Mungu ninakushukuru. Mpelekee Mungu shukrani kwa lile alilokupa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu uone kama Mungu hatafungua milango. Shida tunayopata ni kwamba sisi tunaingia tu kwenye manunguniko. Shida tulionayo kwamba tunashindwa hata kumuomba Mungu, tunabaki tunalalamika, tunabaki tunalaumu, lakini kumbe nafasi yetu tumeiacha. Simama kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye nafasi yako. Kama ambavyo tumesema mwanamke ni jeshi kubwa. Jeshi kazi yake kubwa ni ulinzi. Simama kwenye nafasi yako ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka yule mwanamke Abigaili. Mume wake alipokwenda vinginevyo, alikwenda mbele za Mungu, akamwambia, akatubu kwa ajili yake. Lakini akamwambia Amefanya haya kwa sababu ya nini? Ya upumbavu. Kwamba Mungu amwangalie tena. Sasa sisi ni wakati gani tunafanya hayo? Au tumekuwa tu tunalaumu na kuacha na kufunga virago na kuondoka? Utaondoka mara ngapi? Utaondoka mara ngapi? Tunapaswa kusimama imara. Tunapaswa kumkabidhi Mungu njia zetu. Tunapaswa kumwachia Mungu ashughulike na maisha yetu. Tunatakiwa sisi kujitoa mbele za Mungu kwa maombi na shukrani ili Mungu aweze kufanya katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Mtwike yeye fadhaa zako. Tumtwike yeye, tumtwike yeye. Amesema tumtwike yeye. Sasa wewe unagombana na nani? Wewe nenda kagombane na Mungu. Si ndio yeye alisema leteni hoja zenu zenye nguvu. Lete hoja zako. Wewe nenda kamwambie. Akasema njoo tusemezane. Eleza haja zako upate haki yako. Njoo tusemezane. Kaa na Mungu hapa. Weka kiti chake hapo na cha kwako hapa, mkae msemezane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusikae kunungunika, tusikae kulaumu, tusikae kulia, tusikae kuomboleza na kupata pressure. Njoo tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njoo tusemezane. Wewe mkumbushe Mungu. Simama katika neno lake, simama katika ahadi zake, simama katika lile ambalo unamkumbusha Mungu. Wewe mkumbushe tu. Tunakumbuka Dorcas alikumbuka kwa kazi ya mikono yake aliyofanya. Na sisi tutakumbuka kwa nini? Mwambie Mungu, mimi nilikuwa nafuta vile viti kila siku pale kanisani, na hao watu walikaa kwenye vile viti. Leo inakuwaje unaniacha? Yaani lazima ukae na Mungu muhojiane. Bwana Yesu asifiwe. Umeimba kwaya siku zote, umepata nini? Au umekuwa tu ukiimba kwa sababu ya mazoea? Lazima umkumbushe Mungu kwamba mimi nimekutumikia, nimeacha mengine yote. Wengine wanapokwenda baa, mimi nimekwenda kanisani, nimeenda kufanya mazoezi. Wengine wanapokwenda kujirusha wapi, mimi nimekwenda kukuimbia wewe. Leo unaniachaje? Lazima tuhojiane hapa, akwambie anakuachaje. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana, na ni Mungu anayesikia na ni Mungu anayejibu. Kwenye maandiko anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka patakatifu pangu na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukinyenyekea mbele za Mungu, Mungu hawezi kuacha. Kama anasema ataiponya hata nchi yako, ataponya familia yako, ataponya watoto wako, ataponya kanisa, ataponya chochote kile ambacho unamwambia Mungu afanye. Kwa hiyo ni sisi kusimama kwenye nafasi yetu. Mungu amelifananisha kanisa na mwanamke. Sisi wote ni kanisa la Mungu. Tunapaswa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye Mungu aendelee kufanya siku zote za maisha yetu. Mungu alibariki neno lake, na Mungu atubariki tuweze kuyafanya yale yaliyo mapenzi yake, na zaidi sana tuendelee kuishi maisha ya utakatifu yanayompendeza Mungu, ambayo Mungu anataka sisi tuyaishi. Na zaidi sana tuendelee kuilinda imani yetu, ili imani yetu iweze kusikika kwa wengine na wengine wapate kumjua Mungu kupitia imani yetu. Mungu alibariki neno lake. Amen.